Sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumefarijika sana kwa mradi huu mkubwa, na ikiwezekana hebu tuwapigie makofi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Burundi mzee wetu Ndayishimiye kwa umoja na ushirikiano mkubwa ambao wameendeleza kuufanya. Mheshimiwa Waziri, pia nikupongeze sana wewe kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya. Reli hii ukiangalia kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, Morogoro Dodoma, mpaka sasa bado haijaungana kwa yale maono makubwa alionayo Mheshimiwa Rais pamoja na marais wanaozunguka nchi zetu. Lakini sasa faida yake kubwa kwetu sisi wana Dar es Salaam, la kwanza, kwa sasa Mheshimiwa Waziri, mizigo mingi ambayo inakuja hapa bandari ya Dar es Salaam ilifika wakati ambapo tulifanya kama extension ya bandari kwa kuwa na kitu kinachoitwa Inland Container Depot, yani ICD. Na hizi ICDs nyingi ni mkono wa private sector kwa kusaidiana pia na public sector. Reli hii kufika mpaka Burundi itasaidia sana kupunguza msongamano ambao upo ndani ya mkoa wetu na kuruhusu sasa hizi ICDs ziweze pia kuwa katika nchi jirani, kwa maana Burundi, pengine pia ziweze kuwa Kigoma, ambako pia itawasaidia wananchi wenzetu wa nchi ya Burundi kuto kufika Dar es Salaam pale pasipo na ulazima, na mizigo yao kuichukua karibu na taifa lao. Hii kwetu itakuwa ni faida kubwa sana, kwa sababu itakuwa ni sehemu pia ya kurahisisha shughuli ndani ya mkoa wetu. Lakini jambo la pili pia, Mheshimiwa Waziri, itasaidia sana production, kuboost production. Dar es Salaam tuna viwanda vingi na sehemu kubwa exportation ya mali tunazozalisha sio kubwa sana. Sasa kwa muunganiko wa reli hii, viwanda vyetu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam vitajibusti kwa sababu tayari kuna reli ambayo inapeleka bidhaa zetu mpaka Burundi, na kwa mantikio production ikiwa kubwa, kwa lugha nyepesi kunakuwa kuna employment, exportation pia inakuwa kubwa, fedha za kigeni zitakuwa pia nyingi, na kwa mantikio hata GDP ya taifa letu itakuwa rahisi sana kukua kwa sababu ya hayo mambo yote matatu ambayo nimeyasema. Lakini jambo jingine la muhimu ambalo ningetamani pia kukupa wewe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu na ndugu yangu kaka yangu Kadogosa yupo, Dar es Salaam sasa ina demand kuwepo na reli za ndani ya mji kuweza kusafirisha abiria wetu. Ukiangalia barabara zetu kwa sasa, Mheshimiwa Rais anajenga sasa barabara hizi za mabasi yaendayo kwa kasi. Sasa hivi tuko Ohio, tunajenga mpaka Moroko kwenda mpaka Mwenge, Sam Nujoma kwenda mpaka kule Kitegeta. Ni kilomita karibu 30. Na kwa kipande kimoja tu cha kutoka Ohio mpaka pale Mwenge na ile Sam Nujoma kinachukua si chini ya bilioni 174 ambazo ni kama kilomita 15 plus. Sasa barabara hizi za mwendo kasi peke yake hazitatosha na barabara hizi za kawaida nazo hazitatosha. Kwa niombe tuanze kufikiria namna ya kuingia kwenye ubia kati ya halmashauri au manispaa za mkoa wa Dar es Salaam, TRC pamoja na private sector, tuweze kuwa pia na reli ambayo inaweza kuchukua watu hapa mjini kama sehemu pia kuweza kuboost huduma za hapa mjini, lakini zaidi pia kuboost pia huduma ambazo zinaweza pia zikaunganisha na miji mingine.
Leo hii tumekusanyika hapa katika hafla ya utiaji saini wa mkataba ujenzi wa reli ya SGR kipande cha Uvinza Musongati kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Burundi kupitia shirika la reli Tanzania na kampuni za ubia wa China Railway Engineering Group Company Limited na China Railway Engineering Design and Consultant Group, zote za kutoka China. Kama alivyoeleza mtendaji mkuu, mkataba huu una thamani ya shilingi au dola za Kimarekani bilioni 2.154 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 5.6. Ninayo maelekezo matatu kwa TRC pamoja na Mkandarasi. Ya kwanza, viwango vya ubora wa mradi. TRC, hakikisheni mradi huu unafuata viwango vya kimataifa vya usalama na ujenzi wa mradi. La pili, usimamizi wa fedha za mradi. TRC, simamieni bajeti vizuri ili kuzuia gharama zisizokuwa za lazima. La tatu, ushirikishwaji wa jamii. Ninaomba sana TRC mwishirikishe jamii ambapo mradi huu unapita. ADB kwenye mambo ya evaluation, hasa kulipa compensation, wako very very strict. Mimi nina bahati nimefanya na ADB nilipokuwa waziri wa ujenzi. Nendeni mukasimamie, muhakikishe kila mtu anayestahili kulipwa fidia kwa mujibu wa sheria analipwa fidia. That is very important, otherwise tutapata shida. La tatu, la nne, hakikisheni mnatoa fursa za ajira kwenye maeneo ambayo mradi huu unapita. Tunataka tuwaone wananchi hawa wanapata kazi, yaani mradi huu ubadilishe maisha ya wananchi. La mwisho, simamieni utoaji wa corporate social responsibility kwa jamii zinazopitiwa na mradi.